Rais John Magufuli leo amekutana na kufanya mazungumzo na mkurugenzi wa masoko ya Afrika wa kampuni ya utengenezaji wa ndege ya Boeing yenye makao yake nchini Marekani, Bwana Jim DeBoer, ikiwa ni sehemu ya juhudi za serikali za kununua ndege kubwa kutoka kampuni hiyo. Moja kwa moja sasa tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Mazungumzo hayo yamefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Katibu Mkuu Uchukuzi Dr. Leonard Chamriho na Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Bwana Doto James. Baada ya mazungumzo hayo, Rais Magufuli amesema serikali yake ya awamu ya tano imezamiria kununua ndege nyingine nne zikiwemo ndege kubwa tatu ambazo zitasaidia kuinua uchumi wa nchi kwa kuwezesha watalii kuja nchini moja kwa moja kutoka nchini mwao.
Tanzania tumeamua kuwa na ndege zetu, na tumeamua kwa sababu tunataka kujenga uchumi wetu. Huwezi ukapanga kujenga uchumi ukaongeza utalii wakati unategemea ndege za jirani. Na ndiyo maana katika maamuzi haya ya kujenga uchumi wa nchi ni lazima twende katika nyanja zote. Tunaenda kwenye viwanda, lakini pia katika masuala ya usafiri ni lazima tuyaimarishe.
Rais Magufuli ametaja aina ya ndege mpya ambazo serikali itazinunua kuwa ni ndege moja aina ya Bombardier Q400-8 Next Gen inayotarajiwa kufika nchini mwezi Juni 2017, ndege mbili aina ya Bombardier CS300 zenye uwezo wa kuchukua kati ya abiria 137 na 150 na zinazotarajiwa kuwasili nchini kati ya Mei na Juni 2018, na ndege moja aina ya Boeing 787-8 Dreamliner yenye uwezo wa kuchukua abiria 262 inayotarajiwa kuwasili nchini Juni 2018. Malipo ya awali kwa ndege hizi yameshafanyika.
Na tumeshalipa advance, tutalipa zingine advance, tutakuwa tunalipa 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 mpaka itakapofika kwenye mwezi wa 6 mwaka 2018 tutakuwa tumeshamaliza kulipa fedha zote. Na hii ni ndege ya kisasa, ni 787 8-.
Wakati huo huo, Rais Magufuli ameagana na aliyekuwa mwakilishi mkazi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika hapa nchini AFDB, Dr. Tonia Kandiero, ambaye amepandishwa cheo na kuwa mkurugenzi mkuu Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB ukanda wa kusini mwa Afrika kutoka ofisi zake zilizopo Afrika Kusini. Katika hatua nyingine, Rais Magufuli ameagana na balozi wa Cuba hapa nchini Jorge Luis Lopez Tormo anayemaliza muda wake baada ya kuiwakilisha nchi ya Cuba kwa miaka 4. Aziza Bakari, Channel 10.